Nafasi hii kuwakaribisha nyumbani kwa Bwana ninyi nyote mliopata neema ya uzima huu na kuwepo nyumbani kwa Bwana. Tunatanguliwa na Zaburi ya 119 mstari wa 81 hadi wa 89. Zaburi ya 119 mstari wa 81 hadi mstari wa 89. Tutasoma Zaburi hii kwa kushirikiana. Nafsi yangu imefifia kwa kutamani wokovu wako. Nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako. Wenye kiburi wamejichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Kwa fadhili zako nami nitazishika shuhuda kinywa chako. Amini. Usharika uketi tafadhali. Kwaya ya Tumaini.
Tunamaliza leo maombi yetu ya nchi na kanisa. Tunamlilia Bwana. Naomba jioni uje. Najua uko na mambo mengi, lakini acha nikwambie, hivi wewe uko busy kuliko nani? Kwa mfano leo ukifa, aliyekuambia hiyo ofisi yako itafungwa ni nani? Tumepiga chenga wiki hii sana. Watu walikuwa hawaji kwenye semina. Yawezekana sio aina ya mhubiri ambaye amekufurahisha, au sio mafundisho uliyoyapenda, au huyu anayesimama sio mshabiki wako. Ungekuja tu ukamsikia Bwana. Wazo ambalo lilimponya Naamani ukoma limetoka kwa kijakazi wa kazi, house girl. Akamwambia, mama, huyu baba kule kwetu ni mdada tu wa kazi. Sikujua Jumapili mngejaa hivi. Mungu awabariki tu. Sisi tunaondoka, wengine tunaenda kwetu Kilindi, Handeni na Songe kesho asubuhi. Naomba mentor wangu Joram utusalimie, utupungie please, stand up. Huyu ni baba yangu na rafiki yangu pia, na utatusomea pia mchungaji. Nimemkaribisha rafiki yangu na mentor wangu Joram. Naomba tuongee uwakili asubuhi ya leo, tukiongozwa na neno kutoka kitabu cha Mwanzo 18. Ukarimu wa Ibrahimu na mke wake. Tumeongea sana habari ya fedha, imeleta maswali. Utajibiwa na huu ujumbe huu utakujibu. Ndio maana nimesema ile ambayo imekupaka kizunguzungu namna ile, uje jioni. Tutakuwa na maombi ya familia, maombi ya ndoa, maombi ya uchumi jioni. Nikualike jioni uje. Karibu mentor usomee Mwanzo 18. Mpe baba maiki ya mtumishi wa Mungu.
Kuanzia mstari wa mpaka
Kwanza mpaka nikwambie basi.
nasoma katika jina la Yesu. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni mwa Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki katika mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinifiche sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, na baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani, na Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema,
Ndani kwa uje. Biblia imetueleza ambacho mtumishi Joram amesoma. Ibrahim anapokea wageni watatu akiwaonyesha ukarimu wa ajabu sana, akiwaandalia chai nzuri, tena sio ya rangi, ya maziwa, wakichinjiwa ng'ombe na rosti safi. Wakati wanakula chai ile ya maziwa, rosti safi asubuhi iliyochanganywa na urojorojo na rosti na chai ya maziwa na chapati, wanakata wanakula. Lakini kabla sijaenda hapo, acha akili yako ifikirie, ili wageni watatu wanaume, mimi labda kaka yangu mchungaji na ndugu yangu John, tunawezaje kumaliza ng'ombe mzima? Ng'ombe mzima, wanaume watatu, hata 10, hata 20 hatuwezi. Ibrahim aliandaa mazingira ya muujiza wake. Ingetosha tu mwambie kijana, kata mchaichai, chemsha mihogo, vitumbua viwili, wape watumishi. Akamwambia kijana, himiza, ingia kundini, chukua ng'ombe mzuri aliyenona. Wanaume watatu tunamalizaje ng'ombe? Ndio swali langu la msingi. Wanaume watatu tunamaliza vipi ng'ombe? Hata tungekuwa tunapenda nyama kama shemeji zangu hao Masai na Wachaga, hatumalizi. Uwe mnero kama fisi. Wanaume watatu. Mungu aliyekulinda wiki nzima unampa 500, hata aibu huna. Unajua maana ya kupumulia oxygen 40 days. Unakuja hapo una chenji 10,000 unatoa shilingi 1,000. Wewe ni mwizi wa kawaida na tunakushtaki leo. Ndio maana kusoma Malaki 1:8 anasema mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi na wewe? Kule juu anasema nyinyi mnaniibia, nyie waizi. Ibrahimu ingetosha tu aandae vitumbua viwili na chai ya rangi. Choyo. Vijana, andaa majimbi mawili hapo na mchaichai, wape hao wageni wale waondoke. Akaingia kundini, chinja mtama mkubwa, chukua chai ya maziwa. Huwezi kuwapa watumishi wa Bwana chai ya rangi ukawavuruga utumbo. Andaa siagi, unga safi. Mwambie mwenzako acha choyo, umejiroga mwenyewe kwa choyo chako. Mchawi ni wewe mwenyewe. Rafiki yetu mmoja ambaye John, nilimsusia kabisa mishahara miezi mitatu. Unajua kilichofuata? Jamaa alienda kwenye semina mkoa fulani. Yule binti naye anazunguka Jumapili kwenye kutoa sadaka, kumbe kashapigwa tochi. Wanatoka pale nje, wanabadilishana namba, leo ni mke na mume. Sadaka ina nguvu.
Sijui ni wapi, lakini nachokijua ilikuwa chai ya maziwa na roast na chapati na kutoa mate leo asubuhi na uyameze kwa jina la Bwana. Wakati wanang'ata chapati na chai ya maziwa isiyogoshiwa, hata nyuma kutu kata chai vimekolea. Mzee, mama yuko wapi? Mzee, mama yuko wapi? Vimekolea. Mama anakuja anapigwa neno. Majira kama haya ya ukali. Mwambie mwenzako, andaa majira ya muujiza wako. Unajua ukasema mimi ni mzee, kuna mzee mwenzako anakutaka. Unaniangalia. Hata mzee ndio hivyo hivyo. Sara akacheka. Alicheka kwa sababu biolojia imekataa, miaka 90 na uwezaje kuzaa? Come on. Akacheka, sina mayai, bwana wangu ni kikongwe, na wazee mnajua hatukusani. Kuna umri ukifika mnaishi kama dada na kaka. Unaniangalia, ndio maana yake hatukusani, umri umeenda. Sara akacheka, alichekeshwa na mambo mengi. Umri huu sina hata chembe ya yai. Na Mungu ana pale ambapo akili yako imefikia mwisho wa kuanza na kufikiria no way, anafanya njia pasipo na njia. Mimi asubuhi ya leo wapi umestaa? No way, umeganda, umenata, hakuna njia. Anafanya njia pasipo na njia. Nini? Sadaka ina nguvu ya kuvuta muujiza wako. Kusoma kwenye kitabu cha Luka somewhere, jamaa anamwambia Yesu, Yesu jamaa ametujengea sinagogi, ametujengea sinagogi. Yesu akaenda akamponya. Sadaka ina convincing power, sadaka ina ushawishi, sadaka ina nguvu. Kwa hiyo choyo ni shida. Tumejiroga kwa sababu ya choyo. Acha nikwambie kitu, sisi ni matokeo ya sadaka. Kwa nini? Yohana 3:16, tusomee neno. Yohana 3:16. Sadaka ina nguvu, ndugu yangu, usicheze na sadaka. Sadaka ni maisha. Karibu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rudia kaka.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Mtu wa kwanza kutoa ni Mungu. Mungu alimtoa Yesu. Sisi ni matokeo ya sadaka. Ndio mwanakondoo aliyechinjwa kwenye madhabahu Kalvari kwa ajili yetu. Wewe ni matokeo ya sadaka. Yesu ni sadaka ya Mungu iliyoumiza moyo wa Baba. Na acha nikwambie, nawatia moyo, tumejenga kanisa la thamani kubwa sana, lakini bado nitakuonyesha mwanamume alitoa, kuna mtu alitoa maelfu na maelfu ya ng'ombe na kondoo na madhahabu. Na watia moyo, kanisa vizuri. Jana wakati naangalia shule ya chekechea, mimi nikaona ghorofa.
Harusi zenu zote funganisheni pale. Ili you take 2 million Tanga Beach. So jengeni ukumbi hapo wa kisasa. Fungueni stationery hapo kubwa ya kisasa hapo. Hiyo shule ya Usagara hiyo ni fursa. Kama inafaa chukueni, kama haifai weka kwenye dustbin. Ukumbi wa kisasa chini, darasa la chekechea, huko juu hostel. Niko kwenye madhabahu. Ichukueni. Sisemi ni kesho asubuhi, pole pole. Ichukueni, take it. Baada ya hapo, gari la mchungaji lenye ushuhuda Prado linalofanania na hadhi yenu na kanisa lenu. Bwana asifiwe. Mbona kama hamniangalii? Hujaona shirika za watu? Nenda Moshi ya mwisho Dar es Salaam. Nimetoka Magomeni, wana vitu vya kutisha. Sijui fence inayofuata hapo ni kutengeneza balcony au ni mabenchi, sijajua mpango wenu. Maana kwenye ukuta pia kuna pigo, kuna taka hapo ndani ya jicho hapo. Mwezi show, kuna taka upande wa pili hapo, kuna kokoto ndani ya kiatu hapo. Shughuli zako na unapenda kulala. Mungu akatoa kinachoumiza. Wewe umetoa kinachoumiza saa ngapi? Kwanza umetoa 500 ukaishindikiza na fitina. Na watu wasiotoa kanisani wanakuwa na midomo mirefu kweli. Mtu anatoa tu jelo. Give up. Toa. Najua nguvu ya sadaka. Iko nguvu ndani ya sadaka. Sisi ni matokeo ya sadaka. Unashirika umebariki ukuti 500 kwenye kadi. Labda iwe kweli ngumu hiyo wiki kweli ndio uweke jelo. Na utaona aibu. Mmoja mbili 500 siendi kanisani. Yesu kalilinda wiki nzima. Jumapili 500. No. Kakate hata majani, kauze hata makopo. Jumapili mletee Bwana madhabahuni. 500 mtu mzima hapo unaibana pa. Ili watu wasione kama kumbe umeangusha kilele. Bwana asifiwe. Meta tusomee Isaya 38. Iko nguvu ndani ya sadaka. Tumwangalie Hezekia, mwanamke aliyetoa mpaka akainishiwa kifo, akaambiwa hufi tena. Sadaka ni maisha, sadaka ni uzima. Karibu Meta.
Isaya sura ya 38 naanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza mpaka wa 9 tafadhali.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akauelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Amina Menta. Asante. Haleluya. Hakuna habari mbaya kama uambiwe leo utakufa, tengeneza. Utae Bwana Yesu. Mungu wangu, mke wangu bado msichana. Hivi nitakuacha.
Utaomba upuuzi wote. Yesu nakuaje? Yesu nihurumie. Yesu nipe nafasi. Acha nikwambie. Hezekia akalia sana sana sana. Bwana, Mungu, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Anamwambia Bwana, kumbuka. Hivi acha nikwambie, hivi unaletea huo mhabari, maana ni mhabari, utakumbuka mambo yako. Sisi wote tunajifanya mtu mjanja, wewe tu kwenye box kile kama dakika 2 utamwamkia mpaka hizi shikamoo. Tunajifanya wajanja, piga piga cheka. Hivi una ujanja gani? Mwangalie mwenzako, mwambie hivi wewe una ujanja kweli? Muulize mwenzako, muuzeni hao. Sisi ni dhaifu sana, ni weak, tena ni dhaifu. Tusipate kiburi, acha dharau. Hiki ni kipindi cha watu kuheshimiana. Hebu ukiuma tu hata na sikio, hivi kesho utafika. Ukiuma tu hata na kiuno, hata na kisigino, maana hujui. Wanaume mpo? Wiki zile miezi kadhaa sehemu fulani, kuna mzee aliondoka bila ghafla, na alikuwa mzee wa mambo mengi. Mpe taarifa mkeo, mwambie yale mambo ya msingi msingi. Najua kuna mambo mchepuko, nyumba nini, kuna bajaji anamiliki dada, lakini mke wangu kwenye akaunti kuna hela hivi na hivi. Wanaume wanakuwa wasiri kweli. Share to your wife. Najua mengine huwezi kumwambia na ubani utaharibu, lakini yale ya msingi, japo ungekuwa na ujasiri mwambie mama, kuna mtu nimemjengea somewhere. Eleza. Utakuja katika ghafla, utasumbua watoto. Kuna akaunti imejaa pesa, itafilisiwa. Share to wife. Ambianeni huko ndani, msifiche. Yangu mmoja huko Joni, mzee alienda chooni kapitia simu, imelia usiku mzima. Nikamwambia umechungulia nini simu ya watu na wewe? Mimi nafikiri nimeiba tu kwenye simu. Hizo begi. Tumheshimuni Mungu. Tumheshimu Mungu. Hezekia akalia sana sana sana, akamwambia Bwana nikumbuke. Ee Bwana nikumbuke. Kumbuka nilivyokwenda mbele zako. Kumbuka nilivyokwenda mbele zako. Ngoja nikwambie, nikuulize. Hivi ukiletewa hiyo habari wewe leo, utamkumbusha Mungu kitu gani? Muulize mwenzako. Wao muuzeni hao. Hivi ukiletewa hiyo taarifa wewe leo, utamwambia Mungu akumbuke nini? Mdoeni hao, muulize. Hata sisi. Hata sisi. Atacheza hivi. Hapo watu hivi unalala kanisani, ulikesha wapi? Mbona kuna maeneo mtu ulali? Unayumba tu namna hiyo. Hezekia akamwambia Bwana nikumbuke. Ngoja nikwambie, menda nisomee Nyakati wa Pili 30. Hezekia akamwambia Bwana kumbuka nilichofanya. Hezekia ni mwanamume aliyetoa kuliko wanaume wengine, alitoa maelfu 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 ya ng'ombe na kondoo. Nyakati Nyakati wa Pili 30 kuanzia mstari wa 20 mpaka 24, 25. Karibu.
Neno la Mungu linasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 nianzia mstari wa 20.
Amina.
Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu. Nao wana wa Israeli walipohudhuria Yerusalemu wakafanya sikukuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa. Walawi na makuhani wakamsifu Bwana siku kwa siku, wakimwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti kuu. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine. Wakafanya sikukuu siku 7 nyingine kwa furaha. Maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000. Tena wakajitakasa makuhani wengi sana. Na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli, nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku ya Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.
Thank you, Monica. Hallelujah. Wanaume hawa walitoa mno, wakapiga menyu, wakala, wakapiga menyu siku 7 za kwanza, wakaona mzigo bado umebaki. Wazee njooni kikao, tunafanyaje? Tupige zingine 7 nyingine, maana yake 14. Nani aliyetoa? Hezekia. Wewe hapo hujatoa hata panya, hata kuku tu. Tumekaa hapo wiki nzima sikuona hata kuku aliyeleta. Mama tu amenitunza kwa neema ya mchungaji. Hata tray ya mayai sikuona. Choyo. Hezekia akamkumbusha Mungu. Alichomkumbusha Mungu ni hicho. Wale Walawi wakapiga mbiu, wakaachilia upako, wakaachilia maombi. Jamaa mmoja ananiambia, John, kuna maombi ya 500. Naombi mtu ameleta bahasha, unaipigia, unaipigia. Leta shilingi 500 tu. Angalia, je, wewe Bwana akubariki, amen. Toa. Maombi ya 500. Ni aje wewe? Bwana akubariki, amen. Kwenda. Sogea, sogea. Nenda. Lakini umeenda pale na mzigo. Mzee anauangalia, anamtukuza Bwana. Mama amepiga magoti. Alafu mchungaji anachuchumaa. Utapigwa cheche za upako na maombi wote. Hao watumishi wakambariki Hezekia, watu makuhani wakaachilia upako. Ile saa ikafika mbinguni, makao ya amani. Maana yake sadaka imemwongezea Hezekia maisha ya siku. Wewe umekuwa mwizi, ni kibaka tu msaada kanisani, mwizi tu, sio mwaminifu kwenye kutoa. Au Bwana ajifunue saa ngapi? Hezekia akasema, Mungu sikubali na kuinua meza, kumbuka, nikumbuke. Hiyo unataka Mungu Sadaka. Tusimame. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Hebu punga mikono vile juu, mwambie Yada, Yada, we surrender to you Jesus. Tutakuwa na maombi maalum. Tuimbe haleluya Yesu. Mwabudu Bwana ndugu yangu. Tuimbe haleluya. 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 I worship you, Jesus. Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda. Yesu nakupenda. Kweli nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu kweli nakupenda Yesu. Mimi nakupenda. Nakupenda Yesu. Pamoja na udhaifu wangu, pamoja na kushindwa kwangu, umenichukulia, umenibebea udhaifu wangu Yesu. Hebu tulia, tulia, vyombo tulia. Hebu nyosha mkono mmoja juu, wengine weka kwenye kifua cha Bwana. Asubuhi ya leo kuna watu wanaagwa. Asubuhi ya leo kuna watu wanaondoka. Pesa ziko zimejaa kwenye akaunti. Asubuhi ya leo kuna mtu anaagwa sehemu fulani. Hivi sisi ni nani? Wiki hii tumeombea. Njoo tulie jioni. Hebu omba haya, sema Bwana Yesu, wala mimi si mwema sana,
Wala mimi si mwema sana,
wala mimi si mwema sana,
wala mimi si mwema sana, ya kwamba leo
ya kwamba leo nilipaswa kuishi leo, nilipaswa kuwepo leo.
nilipaswa kuishi leo, nilipaswa kuwepo leo.
Ni neema yako tu, wala si mimi, si akili zangu, sio juhudi zangu binafsi au ujanja.
Ni neema yako tu, wala si mimi, si akili zangu, sio juhudi zangu binafsi.
Ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu Yesu.
Ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu Yesu.
Naomba unisamehe, sikupaswa kuwepo leo.
Naomba unisamehe, sikupaswa kuwepo leo, Jumapili ya leo sikupaswa kuwepo.
Jumapili ya leo sikupaswa kuwepo. Ni neema yako tu Yesu, naomba unisamehe.
Neema yako tu Yesu, naomba unisamehe.
Kuna maombi yanaendelea jioni. Yesu kutana na sisi. Bariki watoto wako na waombea wazee na vijana, na waombea baba na wamama, na waombea wazee wa kanisa. Wabariki, bariki mipango yao. Wameanza ushirika na wewe leo, fanyika Baba na Mwokozi kwenye maisha yao, katika jina la Yesu, amen, amen. Baba kule mbinguni.
Toka nje kwa kufunga ibada yetu, tutaimba wimbo namba ya 405, mbele naendelea, ninazidi kutembea, 405. Tenzi za rohoni,